Vipi wewe? Tembea, oa amsha. Mimi sitakwambia mimba sitaki mimba, mimi sio ya kwangu hiyo. Unanielewa?
Asa mangu nitaenda wapi? Wewe siku zote tumekaa humo ndani unakuja kuniambia mimba sio ya kwako. Sasa ni ya nani kama sio yako? Mimi siendi kokote.
Inuka. Inuka bana.
Bwana vipi?
Huyu mimi ananiletea uchizi unajua.
Ndio nataka kumpiga na ile chepe. Tutamua ana mimba nini?
Tembea. Tembea.
Oh, siku hizi umeanza kuchanganyikiwa ndugu yangu eh? Akili zako zinaingia na kutoka, si ndio?
Huyu mwanamke eti ananiambia na mimba yangu.
Sasa ilikuwa ni sura kwako?
Ni yangu kweli, lakini sasa wewe unajua changamoto za Pampers tena na maisha yenyewe yalivyo haya. Sasa nikikubali mimba nini tena kinatokea alafu? Namuona kuna jirani yangu pale, nani huyu Kashumu huyu. Kutwa anahangaika ila Pampers ya kuipata ngumu kila siku. Sijui karibia natumia 3000 kwa siku, nitatolea wapi? Ndio maana najitia nakataa, nimelea mimba siku zote. Lakini nikakaa nikajifikiria nikaona hapana, inabidi nimtimue.
Ila ni kweli. Mambo sijui ya kununua mapempa, mambo sijui ya nini, mara toto limejinyea, ununua sijui vitu gani, yanachosha.
Mara kufinyi mashavu.
Mara sijui kitu gani linalia toto kilibembeleza linyamaze. Ni bora vile vile ulivyomtimua ndugu yangu.
Sasa niache kula ujana mimi, niache kujifedelea bana. Eti baba lili na mtoto, tutongoza demu, demu anakukataa. Ana mtoto wa shauri yako.
Unakuwa unajidhalilisha. Kijana mdogo na mtoto wa nini?
Lakini nimefanya sahihi kidogo, si ndio?
Sahihi, mwache liende kule. Toto baadaye likija kukuona muomba msamaha tu. Baba yako nilipitiwa.
Naomba msamaha, maisha yanaendelea Clam.
Sasa je, shauri yako. Toto lije kuwa stari kukatae mpuuze. Utajua mwenyewe.
Ha, Queen. Sasa siku
Hey, salama mzima.
yaani kiukweli mimi sifiche, natamani hata najuta kwa kweli, natamani hata bado niwe bebi wako.
Usijali. Yaani kiufupi tu nikwambie, mtoto wako bado yupo. Mungu alinijalia sikutoa mimba, nimelea, nimejifungua na mwanao bado yupo na nakuhitaji pia.
1, 2, 3, 4, 5. Tuliachana mimi na wewe ni miaka 5. Ina maana mtoto atakuwa na miaka 5 seti.
Yeah.
Nimekuza kwa kweli. Na mimi baba, na mimi baba.
Na nilimpeleka Ulaya kimasomo
Na Ulaya tena kashafika.
na kasharejea. Yaani kiufupi tu nikwambie, bado upo kwenye moyo wangu, nakupenda. Okay, ngoja nikupe namba zangu alafu utanicheck, sawa? Usisahau kunipigia.
Kichache! Kichache! Njoo, njoo kwanza baba, njoo. Ukisikia bahati ya mtende na bahati ya mtende sasa ndio imefika kwenye mtende wenyewe.
Ngoja nikimbie, inaonekana ni jambo la heri.
Sio jambo la heri, ni jambo la maana. Mama segele, wanaokewa.
La maana lina manufaa kwangu nini mwenyewe.
Alina kwako hilo alikuwa na manufaa kwangu ndio kwako. Yaani kaka, ushawahi kutenda dhambi alafu ukalipwa wema?
Mimi huaga naishaga kutenda mizambe, nalipwaga mizambe tumbwa mimi.
Sasa kaka, unakumbuka yule mtoto ambaye nilikuwa natoka naye kipindi kile nikamtimua akaondoka sijui nini ana mimba yangu?
Utaka kumpiga chepe la kichwa ule mpuuzi.
Sasa mtoto nimekutana naye. Kukutana naye mtoto ananitaka tena, kanikubali na mwanangu yupo, ananiambia ni mimi tu mwenyewe. Na ana maisha mtoto.
Wewe mbwa umemroga.
Mauno yangu unajua mauno ya uzazi ni top. Mtoto hajasahau. Kaka akaniona tu akayakumbuka. Mtoto yule yule.
Sasa mbwa wewe, hapo ni lazima utumie akili hapo. Cha kufanya yule mpuuzi kabla hajabadili mawazo yake, piga pete.
Yaani pete ya uchumi.
Mpige pete ya uchumba, oa.
Na nataka oa mali si zangu.
Ni kweli.
Kaka, hii furaha yake ngoja kwanza nikanywe vibia vili vitatu.
Kama vitu ndio wote. Oya twende wo wo wo, oya twende wote.
Oya twende wote. Oya utaupo po po, oya utaupo ponza.
Kwa ajili ya b b ya bora ni uponze.
Ushauponza muda wewe mzoefu.
Mbwa mimi nimeshindikana kwenye kuuponza.
Will you marry me?
Yes, I do, baby.
Kama mapenzi mimi Naomba yapewe ulinzi,
Thank you baby. Jamani, kama ndoto kumbe kweli.
kwacha siwezi.
Ni yeye kakubali kila kitu. Ila tu sharti alonipa ni hili moja. Mimi nitafuta shilingi milioni 1 nimpe yeye kama mahari, ila nisimpe yeye. Yaani milioni 1 nikatoe kwa watoto yatima kama sadaka, alafu tunafanya mipango ya ndoa na muoa tu fresh. Sasa mimi sina hiyo milioni 1.
Sasa nawe kama ni mjinga, sasa milioni 1 unashindaje kumuomba Yesu? Unaambia akupe tu.
Sasa namuomba Yesu ataniona mimi nina njaa, rafiki yangu tena ataniona yeye huyu naye amerudi nini ili apige hela nini? Mimi nataka sinijue nione naishi tu na maisha fulani hivi classic yani unajua zinamuigizia nampimbia.
Au sio?
Sasa mimi nachotaka twende kwa ule mzee wako sijui Mange Kashumi, sijui Mange Kashumi. Twende pale tukamkope milioni 1, wewe si anakufahamu?
Mimi nanifahamu.
Anikopeshe milioni 1 tuandikishiane mchongo uishe.
Basi hilo ni swala dogo sasa hilo.
Tumalize sasa ili baada hapo tunaanza kuenjoy maisha mimi na wewe.
Ah, kwa unataka yani ukishaingia kwa yule mwanamke unaanza kulipa madeni mdogo mdogo huko pembeni.
Na pale sina mtoto mimi kama kwangu.
Au sio?
Twende.
Basi haina shida ndugu yangu. Natamani nikakuloga yule mwanamke nimchukue mimi mpuuzi wewe.
Wewe. Sasa unaenda wapi huko?
Nilikuwa naenda kumuona mwanangu. Inakuwaje bro?
Shikamoo baba.
Fresh baba, mia mia. Nakubali.
Shikamoo baba.
Mume wangu. Mwitikie mtu salamu anakusalimia.
Ha?
Huyu ndio yule mwanao ambaye alikuwa anasema nataka kumuona mwanangu, nataka kumuona mwanangu. Haya, huyu hapo. Ongeeni leo vya kuongea mpaka mtoshekane.
Ha! Yaani huyu ndo mtoto wa miaka 5.
Allah. Sasa mume wangu na mwana mkubwa. Huyu ni vyakula tu vya nje vimemnenepesha. Unajua mambo ya Ulaya tena, ukila vyakula vizuri vizuri na kuwa mrefu.
Mbona kaa bahasha? Kwanza hafanani na yoyote anapoonekana. Hafanani na mama mkubwa, hafanani na mama mdogo, hafanani na baba wala mimi mwenyewe. Toto gani hili? Toto la miaka 5 kuwa hivi jamani, hapana bwana.
Sasa mume wangu, wewe ndugu zangu wote unawajua?
Alafu mama, kojo ya umma.
Ha?
Mwanangu hujachoka tu kudeka kwangu. Babako leo kaja, naomba leo mdeke yeye.
Baba, kojo ya umma.
Kwa hiyo
Mume wangu, huyu kwa Ulaya kashazoea. Akijisikia tu haja anapelekwa chooni, anasubiri anajisaidia, ukimaliza unamsafisha vizuri na tishu, ukimaliza unamvesha nguo zake na pempazi juu, unamrudisha alikotoka.
Baba twende.
Nyoko, fyoko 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 ndo mlivyopanga mtu na bwana wake. Mnataka mkanitoe linda. Nimelilinda kwa muda mrefu tangu nasoma shule ya msingi mpaka hivi unavyoniona. Mshenzi wa mbinu yenu nishaijua, naijua hiyo. Washenzi wa tabia yenyewe msio kuwa na akili.
Sasa mume wangu unaenda wapi tena jamani?
Baba.
Nyoko.